Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Yellow Message inawaelekea wanafunzi. Naomba kukuasa wewe mwanafunzi, na imewahi kutangulia Yellow Message kwa ajili ya wanafunzi, nikaashiria kwamba wapo seniors utawakuta chuoni. Ama leo hii nataka kukuashiria baadhi ya vitu ambavyo kwamba vitakusaidia kuhusu elimu yako, na pengine atayefaidi zaidi na pointi hii ni yule ambaye bado hakujiunga na university, yupo katika maandalizi ya kwenda chuoni. Tunamuomba kila mmoja wa yule anayekwenda chuoni awe ana plani, aelewe jambo la kwanza, kwa nini aelekea chuoni, aenda kutafuta nini. Jambo la pili, lipi analotarajia baada ya kufikia lile lililompeleka kwenda chuoni. Jambo la tatu ni jinsi gani ataenda mbio na kulifikia lile lililompelekea kwenda chuoni. Jambo la nne ni vipi atapotoka chuoni kurudi ndani ya jamii yake. Haya ndiyo mambo mane ambayo kwamba yatakuja katika different yellow messages, sio ndani ya message hii. Zote hazitokuja humu, nimeziashiria ili upate kuzifuatilia yellow messages nyingine zinazokamilisha hii. Ni kwamba uelewe kuna jambo linalokukabili, ni swala la elimu, ndio litalokuwa la kupeleka chuoni. Na kwenda chuoni kwenyewe sio kwamba ni elimu zote ndio unakwenda kusoma, maana elimu sio moja, bali ni elimu nyingi sana. So naashiria baadhi ya vitu ambavyo kwamba vyaweza vikakusaidia ili upate kujipanga zaidi. Na nimeamua kufanya hivi baada ya kuzungumza na wanafunzi wengi walioko vyuoni katika kipindi changu nilipokuweko chuoni, na kuendelea kuchat na baadhi ya wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo. Mostly ni kwamba wengi wanaenda chuoni bila hata kujua ni kitivo gani, faculty gani inayomfaa. Pamoja na kwamba waweza ukamuuliza, hivi umekuja hapa chuoni unakuja kusoma faculty gani? Aweza akakujibu kwamba faculty kadhaa. Lakini ukimuuliza swali la pili, why, hana jawabu la kukukinaisha. Na wapo ambao kwamba wanakuwa ni wawazi kabisa, akakueleza why sijui, ila nimeshawishiwa na wenzangu au na baba yangu au na mzee wangu. Kuna vitu fulani fulani vinampelekea mtu kuamua asome kitivo fulani na akiache kitivo chengine. Miongoni mwa vitu hivyo ni market. Mtu aenda kusoma elimu kadhaa ili apate ajira. Hizo zipo sababu. Kwa hiyo aweza akajikuta ameingia hata katika kitivo ambacho kwamba sio hobi yake, lakini huko ndio iliko ajira zaidi.
naye ataka shilingi 2-3. Au aweza akajikuta ameingia katika kitivo kitacho mwekea mazingira mabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kwenda kule sababu kuna nini? Kuna market. Hili swala la elimu itayokuwekea mazingira mabaya mbele ya Allah sio wakati wake. Subiri yellow message itakuja, tutajalibainisha. Ngoja tuendelee na hizi sababu. Na sababu nyingine, aweza mtu kuchagua kitivo sababu yale ndiyo mambo ambayo kwamba anayapenda zaidi. Hiyo ni sababu ya pili, na hii mara nyingi inatumiwa katika nchi za magharibi. Wanawafuatilia wanafunzi wakati wapo huku chini, kabla hawakwenda university, wanatizama ni vitu gani vinavyokuwa vinamvutia vutia kila mmoja wa wanafunzi hawa. Kwa hiyo akapata special orientation kwa ajili ya kumfanya abobee katika vile vinavyompelekea, vinavyomvuta. Na kuna sababu nyingine aweza, sababu ya tatu ni kwamba aweza mtu kwenda kuchagua kitivo fulani pamoja na kwamba anajua kitivo chenyewe hakina market au pengine sio hobi yake, lakini ana lengo la kutaka kwenda kunusuru jamii. Mfano, akaamua mtu kusoma education sababu ameona kwamba kuna upungufu wa walimu na hakuna jamii yoyote ile itayokuja kuelimika ila waweko walimu. Si hobi yake, hataki kuwa ni mwalimu. Na kweli leo pia ualimu hauna market, maana ukiwa mwalimu leo umeshajitangazia wachumba wote wakukatae, umeshajitangazia posa yako ikataliwe na kila mzazi, umeshajitangazia na kujihukumu kwamba utakufa maskini. Ingawa yote haya niliyoyataja yawezekana kinyume chake kikatokeza, lakini hilo halitarajiwi. Maana mwenye kutaka kuozesha au aulizia kazi gani anayoifanya mtu, na mwenye kutaka kuolewa hali kadhalika. Sikueleze yule ambaye unayekwenda kumuomba mkopo, ndio kabisa. Kwa hiyo ukaamua kwenda kusoma ualimu kwa ajili unataka kunusuru jamii. Huo mfano kama haukueleweka, naweza nikatoa mfano ambao upo very specific, upo very specific. Ni mfano ambao kwamba unafaa pahala penyewe na specify. Aweza mtu kuamua kwenda kusoma dini ili hali anaelewa wazi kwamba akirudi hakuna taasisi yoyote ile katika jamii yake inaowaajiri wenye dini, hasa upande wetu katika dini ya Kiislamu. Wewe ukienda kusoma dini tayari umeshajihukumu kwamba wewe utakufa ni maskini, ingawa kinyume chake yawezekana. Kwa nini tukasema utakufa maskini? Maana utatoka chuoni, hakuna pahala ambapo waweza ukapeleka vyeti vyako uajiriwe, uwe na daraja wenye cheti kama chako wafani nyingine, hamna.
Bali waweza usiajiriwe kabisa ukajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo hizi ndizo sababu ambazo kwamba mara nyingi sana anavyochagua mtu kitivo hatoki nje ya hapo. Na sababu ya nne ni kwamba asoma mtu kitivo kwa kuwa kashawishiwa. Sababu iliyo nzuri, uhakika wa mambo na hisi ni ile ambayo kwamba utakuwa umejitolea mwenyewe kuamua, na hali ile unaelewa tija ya kile ulichokiamua, na kusudia yule atayekwenda kusoma kwa ajili ya kuja kunusuru jamii, ama yule atayekwenda kusoma kwa kuwa anataka market. Yawezekana kitivo anachokwenda kukisoma kikawa ni market kwa kipindi hiki. Akienda chuoni amefanya miaka 4, akirudi akajikuta sio market tena. Sasa atafanyaje na ameshasoma tayari na lengo lake lilikuwa ni market? Mwingine mwenye kushawishiwa naye pana utata kabisa kwamba aweza akafaidika na kile alichokisoma, maana atajikuta asoma kitu alichoshawishiwa, na madamu akashawishiwa huyu, akirudi ndani ya jamii atajikuta kabweteka, maana kile alichoshawishiwa hakimo katika vitu ambavyo anavyovipenda. Almuradi ameshawishiwa kwamba huko ndio degree itapatikana haraka. Kwa hiyo nakuasa wewe kama mwanafunzi, jaribu kukaa utizame hasa ni kitu gani unacholenga uwe ndani, uje ukifanye ndani ya jamii. Unataka uwe nani ndani ya jamii? Kuanzia hapo uanze kupanga plani kwamba nataka niwe fulani, nataka niwe na daraja kadha. Hapo ukidecide namna hiyo, hakuna yeyote atayekushawishi akakutoa katika hili kukupeleka katika lile. Na pana uwezekano mkubwa sana ukafikia lengo lako kwa wepesi. Hii ni yellow message as an introduction kuwaelekeza wenye kujiandaa kwenda chuoni. Hapa ni GSHC Court, na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.